Yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana habari za wakati huu. Karibu tuweze kutizama yale ambayo yameweza kujiri na kuandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii leo, ikiwa ni Disemba 23 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuyaona na kuyatizama yale ambayo yameweza kupewa nafasi zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashesho TV, the brand of East Africa. Yes, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari mbalimbali, ikimuonesha Chama, likimuonesha William Sombonana, lakini hapa mbele yuko Kennedy Musonda, huku likisindikizwa na ujumbe linasemwa kipigwe, kipigwe, inasema Simba yapelekwa Chamazi, Gamondi apiga mkwara, asema Golani asema ngoja tuone, asema kwa Azamu hii hadi mseme. Tatizo la Chama ni hili hapa. Fili asema Fili achana mkataba Simba. Fili achana mkataba Simba. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika hayo siku hii ya leo Disemba 23 mwaka 2023. Unaweza ukamata nakala yako siku hii ya leo ukasoma zaidi kurasa za ndani kipi ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini pia nakamata gazeti la Machinga Sport. Gazeti la Machinga Sport likiwa na picha kubwa ya Clatous Chota Chama hapa mbele, wakati huo likisema uwanja Mkapa wafungwa kwa karabati hadi Oktoba mwakani, lakini Chama awachana mashabiki mitandaoni, mechi za ligi kuu zaahirishwa kupisha kombe la Mapinduzi Zanzibari. Mechi za ligi kuu zaahirishwa kupisha kombe la Mapinduzi Zanzibari. Azam FC ya mponza Mecky Maxime kupigwa stop Kagera Sugar. Chama awachana mashabiki mitandaoni. Hili ni gazeti la Machinga Sport likiwa linaandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi na kuandikwa zaidi huko, ili kusudi uweze kufahamu mengi ambayo yameweza kupewa nafasi siku hii ya leo. Hilo ni gazeti la Machinga nalipa kisogo. Na kamata gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema mabosi Simba wampa kichwa Benchika. Mabosi Simba wampa kichwa Benchika. Uwanja wa Uhuru wafungwa, Simba ya hamia Chamazi. Lakini Dennis Kitambi, Lucas Mlingwa waanza vizuri kibarua chao. Dennis Kitambi, Lucas Mlingwa waanza vizuri kibarua chao. Gazeti la Mwanahabari hilo likiandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi mengi ambayo yatakuwa yanaandikwa huko. Lakini gazeti la Tanzania Yetu michezo likimuonesha Ayubu Lakred golikipa wa Simba Sport Clubs linasema Chelsea yakataa ombi la Tottenham. Chelsea yakataa ombi la Tottenham. Lakini Simba Sport Club versus KMC leo ni kivumbi pale Azam Complex. Lakini uwanja Mkapa kufanyiwa ukarabati utafunguliwa Oktoba 24. Uwanja Mkapa kufanyiwa ukarabati utafunguliwa Oktoba 24. Barcelona Madrid wamtaka Greenwood. Barcelona na Madrid wamtaka Greenwood. Yes, dirisha dogo la usajili hili, kwa hivyo kila timu hivi sasa inahitaji kuweka sawa kikosi chake ili kusudi endelee kuchapa ama endelee kupiga zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu hilo na lipa kisogo na kamata gazeti la Habari Leo michezo na burudani linasema Simba Yanga kila mmoja na lake. Simba Yanga kila mmoja na lake. Linasema Nditi afurahia kuitwa kikosi AFCON. Nditi afurahia kuitwa kikosi AFCON. Taifa Stars yapangua ligi kuu. Taifa Stars yapangua ligi kuu. Lakini pia Beno Villa arejea Mlimani Park.
Hili ni gazeti la Habari Leo michezo na burudani likiandika hayo. Unayo nafasi pia wewe pia kuweza kupata nakala hii na ukasoma zaidi kurasa za ndani yapi ambayo yameweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Mwananchi ndilo ambalo nakamata na liko juu ya meza yangu hapa, huku likiwa limepambwa na habari mbalimbali za kijamii, kisiasa, na likisomeka hivi, linasema udhaifu janga ardhi, udhaifu janga ardhi, asema watendaji wapenyeza kanuni mbovu zilizoruhusu utitiri wa vituo vya mafuta kwenye makazi ya watu. Waziri asaini bila kushtukia silaha akili udhaifu. Agiza mkurugenzi asimamishwe kazi, atangaza vita mpya, uvamizi wa maeneo ya watu. Zipo fukwe maarufu da. Ziko fukwe maarufu da. Gazeti la Mwananchi hilo likiandika hayo. Lakini demokrasia na upigaji fedha za umma vyateka walaka Krismasi. Demokrasia na upigaji fedha za umma vyateka walaka Krismasi. Gazeti la Mwananchi hilo likiandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani yapi ambayo yameweza kuandikwa zaidi na zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo linasema maamuzi magumu ardhi. Maamuzi magumu ardhi. Ni maamuzi yapi hayo? Marufuku kuuza, kununua maeneo yasiyopangwa, lakini pia ujenzi vituo vya mafuta vya mponza mkurugenzi. Silaha aja na BBT ya ardhi, aunda mikoa maalum ya ardhi. Anasema Marekani yaridhishwa na falsafa za Samia. Lakini boti mpya ya matibabu kujengwa Ziwa Victoria, wazazi watakaopoteza watoto kukiona. Inasema miaka 30 jela kwa kuiba simu ya shilingi milioni 1. Chalamila aunda kamati kuchunguza machinjio Vingunguti. Gazeti la Habari Leo hilo likiandika hayo, unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi. Na lipa kisogo na kamata gazeti la Wamachinga, Rais Samia akunwa mshikamano wa miliki viwanda. Linasema asisitiza matumizi ya malighafi za ndani ya nchi ili kuongeza mnyororo wa thamani. Asema sekta ya viwanda nchini imesimama vizuri licha ya kuyumba duniani. Ataka serikali kukutana na wenye viwanda ili kutatua changamoto wanazozikabili katika utendaji wao. Jeshi la polisi lajipanga kuzuia uhalifu sikukuu za mwisho wa mwaka. Tanzania yapewa nafasi orbit ya satellite kwa ajili ya utangazaji. Tanzania yapewa nafasi orbit ya satellite kwa ajili ya utangazaji. Hilo ni gazeti la Wamachinga likiwa limepewa nafasi. Nasema hayo, nasema Mchengerwa, wanasheria mnapaswa kuitetea serikali. Gazeti la Machinga hilo unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi. Lakini gazeti la Mwanahabari nasema TANESCO yafunguka maagizo ya Makonda, yaahidi kuyafanyia kazi haraka kadri iwezekanavyo. Lakini pia yataja mradi wa bwawa la Julius Nyerere kuwa suluhu. Ifikapo Februari 2024 kinu kimoja kitaanza uzalishaji. Waziri Ummy aipa Ocean Road siku 30 kuanza kutumia PET CT scan. Ile ni gazeti la Mwanahabari, unaweza ukapata nakala yako ukasoma zaidi kurasa za ndani yale yote ambayo yameweza kuandikwa huko, basi ukaenjoy na kuyafahamu zaidi na zaidi. Asante, uwe na wakati mwema.